Na maoni mbalimbali yameendelea kutolewa. Hii ni mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuondoshwa kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa ugenini na Wydad Casablanca kwa mikwaju ya penalti. Wapo ambao wamesifia Simba kwa hatua ambao wamefikia kwamba haikuwa rahisi kwa sababu walikuwa wakicheza na bingwa mtetezi, lakini bado wapo ambao wameendelea kubeza kutokana na kile ambacho kimeendelea kuonyeshwa. Hii nawazungumzia sana sana ni watani wa jadi. Tunajua kwamba watani wa jadi hawawezi kukubali kirahisi kumsifia mtani wao, lakini kwa upande wa mchambuzi wa kimichezo Edokumwembe ameweza kuandika kwamba thank you mnyama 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 kiume sana hii. Mwanaume huwa anatolewa hivi, sikutegemea, you did put the fight, si wadai chochote, sina deni, asanteni sana. Hivyo ndivyo ameweza kuandika Edokumwembe. Mnyama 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 kiume sana hii, mwanaume huwa anatolewa hivi, sikutegemea, you did put the fight, si wadai chochote, sina deni, asanteni sana. Edokumwembe amemaliza kuandika hivyo akiwa akizungumza kama ambavyo mashabiki wengine pia wa wekundu wa Msimbazi Simba wanadai kwamba kwa kiwango kikubwa ambacho klabu yao imeweza kuonyesha, basi hawadai chochote, bali wanatazama misimu mingine inayofuata nini ambacho kitaenda kutokea. Lakini kwa upande wa msemaji au tunasema afisa habari wa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally pia ameweza kutoa neno kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuwatia moyo tu mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba. Ahmedally ameweza kuandika kwamba tumepambana tulivyoweza, tumepata tulichojaliwa. Asanteni wachezaji wetu, tumeona juhudi zenu. Asanteni na poleni mashabiki wetu, daima upo wakati mwingine. Ahmedally ameweza kumaliza kwa kuandika hivyo. Lakini namzungumzia mwanamuziki ambaye pia ni shabiki wa timu ya wananchi Yanga Nikki wa Pili, ameweza kuwapongeza timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho wamekuonyesha licha ya kuwa hawajatinga hatua ya nusu fainali. Nikki wa Pili ameweza kuandika kwamba mmepambana watani, nyota moja begani, tuchukue mafunzo ndio mtaji wa msimu ujao. Hivi ndivyo ambavyo hawa watatu wote, namzungumzia Edokumwembe, Nikki wa Pili pamoja na Ahmedally wameweza kuviandika kunako kurasa zao za Instagram, kila mmoja akitoa maoni yake kwa kile ambacho timu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kukifanya. Lakini rasmi timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameondoshwa kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukipita kunako peji ya sport ya Simba Sports Club ya Instagram utagundua namna ambavyo mashabiki wengi wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameridhishwa, yani wamefurahishwa na kiwango ambacho wameonyesha klabu yao ya Simba, licha ya kuwa kulikuwa kuna maneno mengi kwamba hawataweza kutoka, wengi wakiamini kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wangeenda kuchezea zaidi ya goli moja au mabao mengi zaidi kutoka kwa Wydad Casablanca, kutokana na kwamba ni mabingwa watetezi, lakini pia kutokana na nchi ya Morocco wapo vizuri kunako soka, lakini mashabiki wameridhishwa sana na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba, wengi wakisema kwamba hatuwadai chochote mwa wachezaji wetu. Kuna nafasi nyingine ambayo tunazungumzia msimu mwingine ambao klabu pia inaenda kujaribu zaidi na kwenda kuchukua notes kujifunza. Tunajua kwamba timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kufika robo finali sio story kwao, bali kinachosubiriwa ni wao kutinga hatua ya nusu fainali. Awamu hii imeshindikana, bado wana nafasi kubwa zaidi kuweza kuchukua mafunzo na kuimarisha vikosi vyao, hatua inayofuata tena msimu ujao kuweza kufanya vyema zaidi. Asante ambao unaendelea kuichagua Mtanange TV, usisahau kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, na asante kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.